Ni Kange Sabiti. Siku ya kwanza kabisa alinipigia mimi simu. Alivyopiga simu, nilivyopokea akakata. Nilikuwa Mwanza siku hiyo. Alipokata alikuwa amepiga WhatsApp. Sasa alipokuwa amepiga WhatsApp, akasema huyu mtu, nikaangalia profile. Profile aliyokuwa ameweka, alikuwa ameweka ya waziri Mchengerwa. Akiwa anaapa, akiwa anaapishwa nafikiri akiwa waziri, akiwa Ikulu, ndio alikuwa ameweka profile yake. Mimi nikampigia, nikajua labda ni waziri ananipigia, nikampigia hakupokea. Nikapiga tena akapokea, akajifanya mtandao haupo sawa sawa. Akasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naona mtandao haupo sawa. Akakata. Alipokuwa amekata akanitumia message. Anasema hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa, naona hatusikilizani. Ile harusi ya binti yangu ni kesho kutwa. Kwa hiyo nilimwambia Rasi, naona kama Rasi anazubaa. Akatumia maneno hayo, naona kama Rasi anazubaa, hebu waambie wakurugenzi haraka haraka wakabidhi hiyo hela nitumie kwenye namba hii. Wasisitize bwana, angalau naona tena akatumia neno wasisitize, naona kama michango haijakaa vizuri, lakini nakuamini sana nitapata mchango wa kutosha. Kwa niwaambie wakurugenzi wamchangie Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, tapeli huyu. Hiyo ikapita. Nikachukua ile message. Sasa unajua, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnaelewa kiongozi wangu yule, si ndio? Tena na mazungumzo niliyokuwa nafanya pale, ikabidi nitoke nikae sehemu tulivu. Ile message akasema kweli Mheshimiwa Waziri, nikampigia tena. Nilipompigia hakupokea. Kwa sababu ninayo namba ya Mheshimiwa Waziri, nikamforwardia ile message. Nikamwambia Mheshimiwa, naomba maelekezo vizuri, sijakuelewa. Alivyoyasoma akanipigia on the spot. Akasema, Chacha, mimi siwezi kuandika message ya namna hiyo. Mimi sina binti anayeolewa kesho kutwa. Kwanza binti wa kuolewa mimi sina. Na kuelekeza tafuta huyo mtu mpaka umkamate. Mheshimiwa Waziri akaniambia hivyo. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nimepokea na nakuahidi nitampata. Ikapita miezi, yeye hajui tunamfuatilia. Tukaweka uchunguzi wa kina na nawashukuru sana vyombo vyangu. Tengeneza kamati ya kufanya uchunguzi wa kina, nikawapa hizo namba, wakaniambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu mbona tutampata tu, tumeshajua maeneo alipo. Ya pili, wakati wanaendelea na uchunguzi wao wanamfuatilia, naye unajua ana line hizi mnazoona karibia 10. Siku ile mwenezi wa taifa akaja hapa akafanya ziara hapa katika mkoa huu wa Tabora. Ndugu yangu Kenan. Tumempokea kule Igunga, anafanya ziara, baadaye tunaenda Nzega. Nafikiri alikuwa analala Nzega. Kwa tukiwa njiani tunatoka Igunga kuja Nzega, kuna mradi mmoja wa shule kwa tunatembelea pale. Akampigia katibu wa chama pale wa CCM Nzega, dada yetu Adia. Akamwambia sisi ni maafisa usalama, gari yetu moja imekwama ambayo ipo kwenye msafara wa mwenezi wa taifa. Kwa hiyo fanya kila liwezekanalo ipatikane shilingi 400,000 nafikiri sijui na 80 kitu kama hicho, ili tuweze gari sijajua hatujui na nini, lakini fanya haraka. Wakamharasi sana. Sasa Adia akaona anajua protocol, akajua kama huyu ni afisa usalama, si mkuu wa wilaya yupo. Adia akampa namba mkuu wa wilaya ya Nzega na Itapwaki. Na Itapwaki akawasiliana naye mkuu wa wilaya. Alipowasiliana naye akamwambia, wewe, sisi ni maafisa usalama, tumewaambia tupo kwenye gari imepata hitilafu, tupo kwenye msafara wa mwenezi, fanyeni haraka, we mkuu wa wilaya unazubaa zubaa nini? Mkuu wa wilaya akasema, sasa kama ni nani basi, kama ni mafuta niwaambie mkaweke kwenye share, tunataka hela. Tumekwambieni gari imepata hitilafu, hatuhitaji mafuta hayo unayosema kama wewe, kama unavyosema wewe.
Alivyokuwa amezubaazubaa kidogo, akampigia mkuu wa wilaya. We mkuu wa wilaya, ndio maana wengine mikeka ikija hammo, mnaanza kulaumu kwa sababu ya upumbavu kama huu. Dada yangu hapa akaogopa kweli, akanitafuta. Kaona sasa maslahi yake tena yanaingiliwa na mkeka utakuja hayupo. Nikamwambia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wala hata usipaniki. Wewe mwambie mimi nipo hapa tayari, tumeshafika kwenye shule tunakagua, nipo pembeni kwenye gari, mwambie aje, hela hiyo ninayo nitampa. Mkuu wa wilaya alipomwambia hiyo akaona, oh, hili sasa lishakuwa gumu. Kazima simu. Haya, tukio lingine la tatu. Mwenezi akiwa kipindi hicho hicho kama siku mbili baadaye, akiwa hapa mjini hapa, akampigia mbunge wa Ulyankulu. Sijui alimwambia nini, lakini ikahitajika kama shilingi 500,000 hivi, kwamba wao pia ni maafisa wa usalama wapo kwenye msafara wa mwenezi, kunahitajika mafuta. Kunahitajika mafuta, tuma hiyo hela haraka, msafara unataka kuondoka kwenda Kigoma, tusije tukaachwa, sababu msafara ukiondoka sasa tutaonekana hatuna kazi yetu itaingia matatani. Yule mheshimiwa mbunge wa Ulyankulu akamtafuta katibu wangu, akamwambia, katibu akaja akaniambia, lakini mbunge alitaka kama kuverify hivi ili amtumie huyu katibu hela ampe huyu bwana afisa usalama aliyopo kwenye msafara wa mwenezi. Bahati mbaya mtego ule haukukaa sawa sawa. Kidogo kumbe mjanja wanajua namna ya kufanya hapo VETA hapo. Maskari wetu wakachangamka kidogo, akawa amewaponyoka, hawakumkamata. Wakakamata watu ambao sio. Lakini yeye hakujua target zinaendelea. Wiki mbili sasa zimepita. Akampigia ni nani yule? Ofisi hapa kwa rasi. Alikuwa ni kaimu rasi, nani anaitwa? Upendo, ambao yupo ofisi ya utawala hapo ofisi ya mkuu wa mkoa. Akampigia, alivyoona hivyo hivyo anajifanya kama mtandao haupo sawa, akamwandikia message akiwa anasema mimi ni waziri wa nini? Upendo hayupo hapa. Mimi alisemaje? Ni waziri wa nini? Waziri wa nini Serikali ya Mapinduzi Zanzibar? Kwamba anaye ndugu yake hapa amepata msiba. Msiba huo unatakiwa kusafirishwa kwenda Dar es Salaam, hatimaye kwenda Zanzibar. Kwa hiyo afanye kila liwezekanalo, mambo pale hayapo vizuri na anamtafuta mkuu wa mkoa hampati. Kwa hiyo watafute kama 1,500,000 iweze kusafirisha huo msiba, aiweke kwenye namba fulani. Yule bwana kwa sababu ndio alikuwa amekaimishwa ofisi akahaha kweli. Sasa tutafanyaje? Akatafuta katibu wangu, tutafanyaje hiyo hela tunaipataje haraka haraka? Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar amefiwa, kuna msiba hapa. Akataja na mtaa, sijui Kanyenye, sijui wapi. Alipomfuatilia akasema achaneni naye, huyo siku zake zinakaribia, ni tapeli. Lakini siku ile anampigia mbunge, alimwambia yeye ni RCO ofisi ya RPC, na anacho kitambulisho hichi anachotapelia watu kwamba yeye ni RCO ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa, ni RCO lakini ni afisa usalama, yupo ofisi ya RCO. Ehe. Yes. Na hawa jamaa wamefanya very professional, ndio maana tunasema ni makachero waliobobea. Wakajua mpaka nyumbani kwake, wameenda kama mara mbili. Wakifika tu wanamkuta amebaki mke wake peke yake. Kuna guest moja inaitwa Green View. Huyu bwana ikifika kila siku saa 8 usiku anaamka nyumbani kwake anaenda guest Green View Lodge. Pale ndio mitambo yake, kile chumba amekikodi, hakuna mtu mwingine anaingia mle. Mke wake hajawahi kujua kwamba huyu baba, kwa sababu mke wake inawezekana naye anajua ni RCO, kwa hiyo anaingiaga usiku kazini.
Kwa yule mama, yani yeye haelewi, anajua tu huyu bwana kila siku saa 8 usiku anaamka anaenda kazini. Akienda anaenda lodge pale Green View Lodge. Ipo ni mtaa gani? Kiloleni. Laini za simu anazozitumia zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Laini 9 anazozitumia. Anajua mwenyewe amesajili vipi. Na simu anazozitumia kwa utapeli ni hizi hapa.
Mheshimiwa, kuna laini nyingine anaitumia imesajiliwa kwa utambulisho wa mtu mwingine na sio ya.
Ehe. Kuna laini nyingine kati ya hizi 9 anaitumia, lakini ina usajili wa mtu mwingine. Ina usajili wa mtu huyu hapa ambaye sio sura yake. Kwa hiyo nikasema, bwana, leo nitakutangaza dunia nzima ikujue, mke wako ajue ni tapeli, wala sio RCO, ndugu zako wote wajue tapeli tu wa kutupwa, na kesho tutakufikisha mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.